Bwana, tuko hapa Tanga kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam. Na huyu anayekuja ni mzee wa Utopolo akiwa anapiga filimbi kweli kweli, akiashiria jambo lake. Bwana kaka, mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako bam, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Bwana, shangwe naona kubwa kweli kweli.
Na sisi wananchi tunasema kwamba kila tunapoingia sisi wanasema wananchi wameshaingia, wenye mji wao, wenye nchi yao wapo kazini. Ukimsikia mtu anabisha, yani tunaonaga sisi tupo kama wanajeshi, yani tukivamia sehemu hakuna kitu kinachoharibika.
Lakini Utopolo leo shughuli mnayo nzito ujue.
Hamna cha shughuli, shughuli ni nyepesi tu. Azamu sisi kwetu sisi ni kama mtoto mdogo tu. Azamu siku ya leo nakuja kumwandalia dozi. Na nimesikia taarifa za chini chini. Eti wanasema sisi tuko lazi tumwachie Azamu ili aweze akakutane na yule nani kaka yake yule.
Mnyama.
Maana Azamu na wale watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi za Bwana Eli, unaona bwana. Kwa hiyo sasa niwaambie hizi taarifa za kwenye mitandao hizi, naomba wanayanga wote, naomba zisiwapotoshe. Tuseme kwamba taarifa hizi, ogopa matapeli, hawa ni waongo. Sisi tuna jambo letu siku ya leo. Unajua ukibeba ngao ya jamii unakuwa ni mwanga tosha kabisa kwenda kuanza kubeba ndoo ya 2023-24. Sasa inawezekanaje mimi nimwachie mtoto mdogo? Inatakiwa mtoto mdogo amwachie mtu mzima, sio mtu mzima amwachie mtoto. Na kama uamini, subiri mida ya saa moja moja uone ndivyo kumdondoshea Kosovo huyu. Kwanza sasa hivi nimetoka Dar es Salaam, nimeingia hivi punde hapa. Watu wa Dar es Salaam wanalalamika huko, wanasema uzalishaji katika viwanda vya juisi vya Azamu umepungua. Sasa kutokana na nini? Kutokana na mtengeneza koni lambalamba yupo huku. Watu wanalalamika, madishi nasikia ameyumba Dar es Salaam huko. Wanakuambia inahitajika sasa waende mafundi akatengeneza. Sasa nikija hapa namuona kuna mtu kaacha kazi yake, fani zake kaiacha, sasa amekuja kuparamia kazi ya kiume. Sasa mpaka mida saa 1, saa 2, saa 3 nataka nihakikishe huyu muuza lambalamba aka mfunga madishi na muhakikisha nampakia kwenye gari la wauza malambalamba pamoja na kufunga madishi, anarudi Dar es Salaam akaendelee kutengeneza koni. Shughuli ya wanaume mwachie mwanaume. Nimesema siku ya leo ni pira kifurufumbi, pira si umamuno, nakwambia Azamu. Kama hao maneno unayosikia ninaweza kusema ni hizo ni propaganda. Sisi tuna jambo letu, tunataka tubebe ngao ya jamii kwa sababu tumeona Arsenal kabeba ngao ya jamii kule. Kwa hiyo na mimi nataka nibebe ndoo hii ili nianze nilingane na nani? Na yule Arsenal. Nikwambia hatumi mtoto dukani siku ya leo. Hali harusi, hali ya halisi ya jua, mvua hamna, jua tu lina wakawaka la hapa na pale. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba siku ya leo hainaga umbambamba, ni kitu cha kufurahi. Yaani wanayanga wote naomba ashangilie kwamba Azam ndio kumbomoa mapema tu.
Mzee wa Utopolo, kwanza siku hizi umekuwa na utaratibu wa kutembea na hii.
Hivi bwana waga na changamsha. Unajua ukimkuta mtu ambaye unamuona kabisa dish kichwani kama limeyumba, nati kama mbili zimeyumba, unamchangamsha na kitu kama hiki hapa. Unaona bana? Nampiga na kitu kama hiki hapa. Kuna mayai ya kufa mtu hapa. Na ndio maana sasa wale wanaopiga kelele wanasema kwamba kuna mtu sijui aliingia sijui na ngamia, lakini ukiangalia yule ngamia mwenyewe jinsi alivyokuwa anakwenda hivi, mnyama si nitakuwa tembea mwenyewe. Lakini unaona jinsi gani yule mnyama jinsi alivyokuwa anatembea, anaonekana kama alikuwa yani hataki anakokwenda, anaona kama katekwa. Unaona bana? Yani anasikitika kwamba jamaa mnanipeleka wapi? Yani mnaenda kuninyonga. Sasa watu kama wale ukiona unasikia anapiga kelele, unawapa na kitu kama hiki hapa hiki. Unaona bana? Alafu nakuja namalizia na kitu hiki hapa. Kwamba wanaume wako uwanjani.
Bwana mzee wa Utopolo, unaenda kucheza na Azam leo, mechi ya mwisho hapa hapa. Mlimalizana, ulimkanda goli 1-0, goli la Kennedy Musonda. Bwana, leo unamuona mkimtoboa tena Azam.
Kwanza Azamu mimi nilijua labda angekuwa labda anatumia ustaarabu, labda angekuwa mkimya, ningesema mtu huyu ni mtulivu, lakini linaonekana jitu hili limeshafufuka. Yaani baada alisikilizia yale maumivu nilomdunda kidude kimoja kitu cha Msonda hapa, ambaye alikuwa anatupigia kelele hapa, anasema Yanga hii bila Mayele anakuja kubeba ubingwa, lakini unaona tukamdunda hapa tukabeba nani ile kombe la Azam Federation. Sasa Azam huyu huyu tena kashafufuka, huyu namuona kama wafu waliofufuka. Sasa siku ya leo mimi nilikuwa nakuja labda kwenye matanga, maana angekuwa kimya ningekuwa najua labda nakuja kwenye matanga. Kwa hiyo sasa kwa sababu bado anapiga kelele, sasa namuona mtu huyu bado anaonekana bado anataka kile kitu ambacho mimi nataka niende nikampe. Kwa hiyo mtu huyu nakuja kumpa haki yake, na najua anayempa jeuri ya kuongea ni wale simbilisi wale. Sasa najua simbilisi na watoto wa Azamu hawa pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Sasa nikimdunda Azamu siku ya leo, nimemdunda mpaka na yule nani yule simbilisi yule. Kwa hiyo siku ya leo napiga paka mpaka alomfuga.
Sasa mzee wa Utopolo, mimi kuna kitu nataka nikuibie. Leo asubuhi TFF wametoa majina ya timu ambazo zimefanya usajili wa wachezaji wa kigeni.
Azam peke yake ndo ambaye amefanya usajili wa wachezaji wa kigeni. Simba, Yanga na Singida Big Stars hawajafanya usajili wa mchezaji yeyote wa kigeni. Mzee wa Utopolo, mnaisha nyinyi.
Kwa ngoja. Kwani hivi Skudu ni Mtanzania? Skudu ni mgeni?
Mgeni.
Aha, sawa, mgeni eh. Alafu unakuja kwa yule Hafizi ni mgeni, ni Mtanzania, ni Mtanzania.
Hafizi mgeni. Ni mgeni wa pili.
Wangapi huyo? Anakuja yule Makudubela, ni Mtanzania yule?
Sio Mtanzania.
Ni nani yule?
Mgeni.
Sasa mtu anayezungumza maneno hayo, kwanza mlimhoji muda gani kwanza?
Sasa mimi nataka nikuoneshe taarifa hii hapa. Mimi nakuonesha taarifa hii. Ndugu yangu, mimi nakuonesha taarifa hii hapa. Alafu uone kwamba hali yenu baadaye ni ngumu. Utopolo, hali yenu baadaye ni ngumu.
Ni ngumu.
Mimi nakuonesha taarifa hii hapa ya TFF.
Kwamba ya Azam kasajili wa kigeni, Yanga hajasajili wa kigeni.
Vibali vya kazi.
Sasa sikiliza, tuseme sasa sikiliza.
Ngoja nikuoneshe taarifa kwanza. Ngoja nikuoneshe taarifa. Simu nayo mbona inatoa haitaki nikukamata nini mzee wa Utopolo? Lakini Utopolo bwana, nyinyi wachezaji wenu vibali vya kazi havipo.
Ndugu yangu, kuna mtu aliosajili majina ya wachezaji, alafu kuna mtu aliosajili wachezaji wa kuipambania nembo ya Yanga. Kwani wakati anaondoka Fiston, kwa wakati Mayele yupo kwenye timu ya taifa, tulivyokuja kukutana na Azam hapa, hawa hawa walipost kwenye mitandao akasema Yanga bila Mayele, maana Yanga inabebwa na Mayele. Kwa siku ya leo biashara imeshaisha. Kikapigwa kitu cha msonda ndani kwa kimoja, viwanda vyote vya ng'ombe.
Sasa mzee wa Utopolo, taarifa mimi ninayo hii hapa.
Nimekwambia hivi. Anasemaje?
Nikusomee.
Anasemaje?
Anasema klabu bwana, ubao umepinduka bwana, Yanga imeshasajili.
Unaona sasa?
Hii Azam ilikuwa hii hapa hii. Mpaka sasa klabu ya Azam pekee ndio imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye mashindano ya ngao ya jamii Tanga.
Mechi za kimataifa.
Wakaorozeshwa hapo. Alafu chini wakasema hakuna mchezaji atakayeruhusiwa. Yanga ya Yanga hii. Klabu ya Young Africans imesajili vibali vya wachezaji 12 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye mashindano ya ngao ya jamii Tanga.
Yaani wale wa mara kwanza wamebaki na wengine tumewaongeza.
Nakutajia mmoja baada ya mwingine. Diarra, Jesus Moloko, Stefan Aziz, Joyce Lomalisa, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Kosi Yao, Gift Fred, Makudubela, Hafiz Konkoni, Maxim Pia,
Yes. Good. Very good. Nice. Welcome. Naam. Yes. Da. Hatari na nusu. Abala. Ligi tunaitetea tena.
Zozo Pakam.
Mechi ya kimataifa ubingwa huu hapa.
Wana hapo.
Sasa sikiliza. Sasa mtu huyo unaona nilivyokuwa nakwambia. Nimekwambia tangia Yanga yaingie madarakani chini ya Engineer Hersi, kijana mdogo kabisa huyo. Hajawahi kufanya umbambamba. Unaona bala. Kwa hiyo hapa wanashindana kati ya wanywa komoni na mnywa bia. Ni vitu vili tofauti. Sasa hawa watu mnavyowahoji, angalieni na mida kwenda kuwahoji, na kama ni asubuhi akiongea maneno yale, huyo kashakunywa chai na chapati na vitumbua, kashashiba. Na kama ni mchana kala ugali na maharage, kashashiba. Na kama ni jioni, si unajua tena nchi yetu na uhuru, unakunywa pombe mpaka unabiduka kule. Kwa watu hao unaweza ukakuta muda uliomhoji ni mida ya jioni, kashakunywa wanzuki, kanywa komoni, ulanzi komoni, kashalewa. Na ndio maana sasa ukienda kumhoji unamwambia kwamba kati ya Simbilisi, Yanga, Azamu, nani kasajili wachezaji wa kigeni? Sasa akishakunywa vile vitu vile, atakwambia Azamu na Simbilisi ndio wamesajili. Mechi za kimataifa zinaweza kesho kutwa. Sawa? Sasa tutaona sasa kwenye za kimataifa Yanga hata za kimataifa watacheza. Mkana kwa sababu kule huwezi kwenda kucheza kama hujafanyaje? Hujakamilisha vibali vyao.
Mzee wa Utopolo, mimi na wewe tumalizane hapa. Azam anakula chuma ngapi leo?
Huyu Azamu kutoka yani wakati ngoja wakati nipo zangu nyumbani nimeota nimemlamba chuma mbili.
Yaani yani basi ile kosa kosa yani imeenda imerudi.
Lakini nipo salama hapa Majoyo nimeota nimemlamba chuma mbili. Sasa nilipofika nilivyokanyaga mkoa wa Tanga pap, nimeona Azamu kasha kufa kasha tota chuma nne. Bwana Azamu huyu nimeomba jana jeshi kule hotelini anakotokea Azamu kule, naomba ziende defender, ziende nne, mbili mbele, nyuma mbili, zimsindikize, maana lidundwa kule kwenye huko alikokwenda kuzurura huko, maana wale madanga walienda kuzurura wakadundwa mpaka akakimbia uwanjani kwa mpira kwa pani. Sasa siku ya leo akikumbuka kihama anachokwenda kumdondoshia leo pila kifurufumbu pila ni ngundi, anaweza asilete timu uwanjani. Sasa nimeomba jeshi la polisi wachukue defender nne, mbili mbele, ili mradi wamlete mpaka humu tuje tumkarabati. Nimekwambia Azamu leo nimekuja kumrudisha akaendelea kufunga madishi, nimekuja kumrudisha akaendelea kutengeneza vile na majuisi. Maana Azamu ana mambo mawili tu. Kwanza siku ya leo Feitoto nimekuja kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Aiza baby dele la juisi enda kauza juisi, au yule Bangala na yeye aenda akafunge manani yale madishi kwenye vibambaza vya watu. Nimekwambia hivi, ngao jamii, welcome to Dar es Salaam Young Africa. Naanza kuandika ngao ya kwanza hiyo hapa ligi Kuu. Ratiba ishatoka kule, nakutana na wakusanya mapato kule. Kwa hiyo leo nakutana muuza juice hapo, nakutana na wakusanya mapato. Mkusanya mapato kitoka kule, tuaga nakuja kukusanya mapato kwa Azam huko. Kwa hiyo sasa huyu ngoja nimdunge kwanza, nimrudishe kwanza kule, aenda kutengeneza. Kwanza sisi hatuongei na mtu ambaye anamkaribisha Mama Samia kwenye nini? Kwenye kicheni mada. Maana kicheni mada ujue unavyofanya zile sherehe, hakikisha umekuwa bingwa wa nchi, umekuwa hata una medali hata za mtaani zile, hata za Ndondo Cup. Sasa mtu anafanya sherehe hana hata kikombe, hiyo sio sherehe hiyo, hicho kicheni mada au naweza nikasema zindiko. Unaona bana?
Mzee wa Utopolo.
Angalia sasa Mama Samia alivyokwenda. Mama Samia anasema naombeni mnionyeshe vitu mlivyovitetea msimu uliopita. Wanamuonyesha ubao. Why? Vipi bana?
Sasa mzee wa Utopolo, mimi nataka tumalize na story moja hapa.
Mimi siongei na wazurulaji FC ndugu yangu.
Juzi Feisal aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna jamaa mmoja akacomment pale, mbona tunakusahau? Akasema mtanikumbuka Tanga. Yaani leo Feisal leo nataka mkumbuke.
Bana, sikiliza bana. Feisal siku ya leo natoa ahadi hapa nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Feisal tena refari naomba awe fair. Yaani likipatikana hata goli la offside. Bwana, baada ya ule mpira kuisha ule, akipuliza ule kipenga, akipuliza namna hii. Feisal kapata hata goli la offside. Naomba Feisal mpira ukiisha naomba nifuate kwa nampatia 100,000 sasa hivi. Yaani mpira ukiisha pim nampatia 100,000.
Kwa Feisal akifunga goli?
Nimekwambia rais wa hehe wote Tanzania, nimekwambia mpira dakika ya kwanza pili mpaka dakika 90 ukiisha, Feisal akinifunga hata goli la offside, liwe limekubaliwa au limekataliwa. Nimekwambia mpira ukiisha pi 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 pi, Feisal kanifunga hata goli la offside. Bwana naomba anifuate kwenye popote nilipo. Nampatia 100,000 sasa hivi. Biashara ya Feisal imeshaisha, unatoka kwenye chuo unakwenda kule kwa wafunga madishi. Nimekwambia ili dirisha dogo likifunguliwa hii, si mkamkuta Azamu yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi huko. Nimekwambia biashara ishaisha yule.
Bwana mzee wa Utopolo, mimi nikushukuru sana.
Kwanza Feisal yule alozungumza maneno hayo. Kwanza kinyago ulichochonga mwenyewe kiweze kukutisha. Bangala kinyago tulichochonga wenyewe kiweze kututisha. Huyo Feisal kinyago tulichochonga wenyewe kiweze kututisha. Hao wote nawachangamsha na kitu kama hiki hapo. Unaona kitu hiki?
Shukrani sana, shukrani sana mzee.
Waambie hivi mwana ukome kaja mkoa wa Tanga, mkoa wa Tanga na yake. Ukija leo unakuja leo leo unarudi leo leo. Alafu sasa mkoa huu ukikosa unaweza kuondoka hata na machungwa. Kwa hiyo Azamu ajiandae kubeba machungwa. Mimi narudi na ngao ya jamii ndugu yangu. Kitu namna hii.
Shukrani sana mzee wa Utopolo.
Poa, twende tukamdunde.
Bwana, huyu alikuwa ni mzee wa Utopolo ambaye tumezungumza hapa Tanga ndani ya uwanja wa Mkwakwani, ambapo leo tunaenda kushuhudia nusu fainali ya kwanza ya ngao ya jamii, ambapo Young Africans atakuwa uwanjani dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Bwana, zidi kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinajiri hapa Tanga.